Wajaluo wenzangu, kwa nini tunakuwa watumwa sana na vitu za upuzi? Ninauliza, kwa nini sisi Wajaluo tunapendezwa na vitu ya ujinga, vitu ya kumbafu, vitu yenye haina value kwa society? Hey, aliyeroga Mjaluo anafaa kutafutwa ili akuja asaidie Mjaluo, kwa sababu Mjaluo hana akili ya kufikiria mbali. I'm sorry to say that. I'm a Luo man. But viongozi tunachagua inasosha value ya Mjaluo. Ai! Aole MP, mbunge mzima ambaye amechaguliwa, anasifu William Ruto kwa sababu amepanda ndege ama amepanda gari. Hey! Mjaluo wenzangu, kwa nini tunapendezwa na vitu vya ukumbafu ndugu zangu? Nini shida yetu ni gani Wajaluo jamani?
Any time that you are going to call on us, William, William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba, Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own, somebody we value, somebody Kenya values, somebody who's gone through so much for this country, somebody who sacrifices, somebody who is not a tribalist, somebody who has given so much for the great Republic of Kenya. And William, you came. And William, you were there for Baba. And William, you talked to us. And you are so humble. William, William, Nyasachiel, William, Willie, William, telling you what you did to Baba, what you did to our son, William, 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 we saw you. And the way you were there, and the way Kenyans were mourning, and the way we were grieving, and both of you stood and talked to us in the evening in Addis. William, William, leave that gender thing alone first. I'm just congratulating William. I'm talking to President William Ruto, William Samoei, Wuod Lang'o.
Ai! Lilian Gogo, Lilian Gogo, unajisikiza mama? Mheshimiwa mbunge unajisikiza? Mheshimiwa mbunge wa Rangwe Lilian Gogo, unajisikiza kweli mama? Ningekuwa vyema nione Lilian Gogo akizungumza ya kwamba William Ruto, nataka ukomeshe mambo ya unyanyapaa ambayo serikali ya Museveni ametumia sisi muda mrefu kama wana Homa Bay. Ndugu zangu, nataka niwasimulie jinsi Mjaluo anateseka kule Lake Victoria. Mjaluo analishwa samaki mbichi, lakini mbunge hawezi chukua hatua ya kuzungumuza kwa sababu anasifu chama aliyemfanya akakuwa mbunge. Ndugu zangu Wajaluo wenzangu, wavuvi Wajaluo wanakuwa maskini. Wajaluo wanarauka, wanashinda usiku mkucha katika kwenye bahari, lakini hakuna tajiri. Kwa sababu gani? Hakuna mbunge mmoja ambaye anazungumza kuhusu tatizo zao ya uvuvi. Mjaluo analishwa samaki mbichi na askari ya Uganda. Mjaluo amenunua bota ananyang'anywa. Lakini Lilian Gogo ambaye anawakilisha Homa Bay Rangwe constituency hajawahi peleka motion ya kushutumu serikali ya Museveni ya kwamba William Ruto, we want to support you but lazima uambie Museveni amukomeshe mambo ya kudhulumu wavuvi wetu ambao wanatoka Homa Bay County kwa sababu wamedhulumika muda mrefu. Never, hautawahi sikia. Kwa sababu gani? Jukumu ya wabunge hawa wa Luo Nyanza ni kuabudu Raila Odinga na kuabudu serikali kwa sababu wanapewa pesa ili wakuwe sycophant. Hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga amesema muniabudu mimi. But the only P, yani MP ambaye amechaguliwa anasahau jukumu lake kama ya mbunge. Ndugu zangu, tuko na sekta ya sugar industry ambayo imelala na imekufa. Sijawahi sikia wabunge hawa wakishikana mkono wakizungumza tatizo la mkulima ya miwa, jinsi Mkikuyu anazungumza tatizo ya majani chai, jinsi Mkikuyu anazungumza tatizo ya kahawa. Mjaluo wenzangu, Yaani tunasahau haraka kama ngiri. Hii ndio serikali iliyoua watoto ya Wajaluo. Wengine walitolewa kwa nyumba usiku wakavunjwa miguu, wengine wakapigwa risasi wakafariki, wengine wakawacha wake zao wa matima, wengine wakawacha wanao hawana wazazi kwa sababu siasa ya William Samoei Arap Ruto. The same same ilifanywa na serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai. The end of the day, a common man, yule Mjaluo mdogo hajawahi pata haki yake. Kwa sababu gani? Tunachagua zuzu, tunachagua wajinga. I will not apologize. We cannot use our time kujadili na kupongeza upumbavu yenye haina value kwa Mjaluo. Ai, William Ruto amepanda gari na Raila Odinga, inaleta value gani kwa maisha ya Mjaluo? William Ruto akipanda ndege na Mheshimiwa Rais William Ruto inaleta value gani kwa maisha ya Mjaluo kule Luo Nyanza? Mimi sometimes wengi wamenisema ya kwamba mimi ni Mkuria. Afadhali nikuwe Mkuria kuliko kuwa Mjaluo mjinga. Afadhali niseme ya kwamba nimelipwa na Wakikuyu kuliko nikuwe Mjaluo ambaye hajalipwa na Mkikuyu ambaye ni mjinga. Tunapendezwa na vitu vidogo ambaye anafaidi Wajaluo, ambaye anafaidi viongozi. Mjaluo ule common man hakuna biashara. Leo hii hata serikali ikipeleka Madaraka Day ama Jamhuri Homa Bay, wanalala wapi? Wanalala wapi? Wanarudi kulala Kisii. Kwetu Homa Bay, hoteli gani yenye iko ya maana ambao watu wanaweza lala, wanaweza kulia? Hoteli gani yenye iko Homa Bay ama Rangwe ambao wao juu wabunge wamewekeza ili waajiri vijana wao? Ndugu zangu wa Kenya, lazima tubadilishe sisi siasa yetu kama Wajaluo. Tusipobadilisha siasa yetu kama Wajaluo, tutazidi kupoteza umaarufu na umuhimu ya kukua Mjaluo. Tumekuwa sycophant muda mrefu na vitu vidogo vidogo za ujinga, vitu zina haina maana, haina faida sisi kama jamii. Wapiga kura kutoka Luo Nyanza, na nataka niwaombe kitu moja, tubadilishe siasa zetu za Wajaluo. Tusipobadilisha tutapoteza. Namalizia nikisema hivi, tulikuwa na Minister wa Energy Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna mahali ambayo hakuna stima leo Luo Nyanza. Raila Odinga mwenyewe ambaye anaabudiwa Luo Nyanza hamaye kuwa minister wa energy. Kwa nini hakupeleka stima huko? Swala ambalo nauliza. So Lilian Gogo amegeuka sycophant ya chama ya kuabudu Ruto kwa sababu amepanda gari na Mheshimiwa Raila Odinga. Gavana Migori Daktari Ochilo Ayacko amewahi kuwa waziri wa kawi. Amesaidia Mjaluo na nini? We must to change our thinking and we must to think very deep. Na lazima tubadilishe mawazo yetu kama jamii, sio kama wanasiasa, kama jamii. Tusipobadilisha mawazo yetu kama wapiga kura Luo Nyanza, tutazidi kukua watumwa, tutazidi kukua maskini, tutazidi kukua walala oi, kwa sababu tu viongozi ambao wanachaguliwa wakishaabudu Raila Odinga wamemaliza. Hawana akili ya kuzungumza kule bungeni, ya kuleta motion ya kusaidia Mjaluo ule mdogo. Ndugu zangu, Nyanza ama Luo Nyanza kule Kisumu tuko na mahali ambayo inaitwa Ahero, inalimwa mpunga ama kilimo ya mchele. Tuko na Lake Victoria ambayo inafaa kufaidi Wajaluo zaidi. Tuko na mashamba ambayo inafaa kulima miwa. Tuko na Sony, Muhoroni, Chemelil. Kwa nini haifanyi kazi? Kwa sababu sycophant kama hawa wabunge ambao inachaguliwa Luo Nyanza ambao hawana akili ya maendeleo, wako na akili ya kuabudu mwanabunge ama mwanasiasa. Mjaluo, mpiga kura, tubadilike. Lilian Gogo hafai kuchaguliwa mahali popote kwa sababu hana uwezo na hana capacity ya kuzungumuza kwa niaba ule mwananchi mdogo ila apate tajiri. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.